Hivi leo Yesu akirudi na ile misimamo yake ya kupambana na tabaka nyonyaji, kuna kiongozi wa dini atamruhusu aje kuhubiri kanisani kwake? Nimejiuliza tu, wala sina ubaya na mtu. Nina ubaya na ubaya. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mambo ya hovyo yanaendelea nchini. Wawakilishi wa Yesu wamejikausha, wamekula ubuyu kama hawapo vile. Sijui Yesu anawaonaje? Mkaguzi wa pesa zetu CAG kila mwaka anatoa ripoti iliyojaa madudu, utadhani anakopi na kupesti ripoti. Wawakilishi wa Yesu kimya. Unadhani Yesu anawaonaje? Waziri mkuu akifanya ziara mikoani huwa anatamani kufa kwa madudu anayokutana nayo. Wawakilishi wa Yesu, Yesu anawaonaje hivi? Mzee Makonda alizunguka mikoani akaishia kulia majukwani kwa matukio wanayopigwa wananchi. Wawakilishi wa Yesu, Yesu anawaonaje? Ila nchi ina watu ni jeuri aise. Yaani hawaogopi mtu. Akina utanifanya nini lo? Sasa najiuliza, Yesu angekuja leo ni viongozi wangapi wa dini angewafukuza kazi? Maana wanamwangusha sana katika eneo hili. Yesu hakuogopa kusema ukweli, Yesu hakuogopa mtu. Yesu hakula madhabahu moja na wanyonyaji. Wawakilishi wake wanakula, sijui Yesu anawaonaje yani. Ila wanamwangusha sana. Yesu alikuwa tayari kuufia ukweli. Hakumung'unya maneno. Aliwaumbua matapeli na walimu wa uongo hadi wakamuua. Wawakilishi wake mbona hawafanyi? Hawaoni? Au wanajikausha na wanaogopa kufa? Wenye mamlaka walimuua Yesu lakini akafufuka. Wawakilishi wake wana wasiwasi gani? Si waseme tu maana wakiuawa watafufuka? Au na wao wana imani haba? Wenye nchi waliuzika ukweli, ukweli ukafufuka. Hii ndiyo maana ya Pasaka. Pasaka ni ukweli umeshinda mauti. Watumishi wa Mungu, jitokezeni mtusemee kama alivyofanya Yesu. Kazi yake si aliwaachia nyie? Mko wapi? Yesu hakuogopa vitisho. Nyie mnaogopa nini? Hata siku ile Mafarisayo na mashabiki wao walipomwendea Yesu na kumwambia ondoka, Herode anataka kukuua. Yesu aliwajibu, nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Yesu hakuwa mnafiki. Aliyezingua alimzingua, wakazinguana. Kwa Yesu koleo liliitwa koleo na sio kijiko kikubwa. Ala, hapa mnapata maana. Lakini Yesu alizunguka nchi nzima kuwashawishi watu wasiwasikilize viongozi wao washenzi, wala rushwa, wanyonyaji, wauaji na wezi. Nyie mnaweza. Mkiamua mnaweza. Sema sio shughuli ya kitoto, lazima ujikatae. Yesu aliwaambia watu msifuate matendo yao kwa sababu hawatendi yale wanayohubiri. Wao hufunga mizigo mikubwa na kuwabebesha watu, lakini wao wenyewe hawajaribu hata kunyoosha kidole kuisogeza. Wanapenda kukaa viti vya wageni wa heshima karamuni na viti vya mbele katika masinagogi. Hupenda kuamkiwa masokoni na kuitwa rabi. Siku hizi tunaita mkuu, mheshimiwa, kiongozi. Nyie mnaweza.
Yesu aliwavaa wenye mamlaka na kuachana bila kupepesa macho. Alitumia sana neno ole. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii humo, wala hamruhusu wale ambao wangependa kuingia waingie. Mnadhulumu mpaka mali za wajane, viongozi vipofu nyie wajinga. Ninyi viongozi vipofu, mnachuja nzi lakini mnameza ngamia. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa uchafu. Ninyi Mafarisayo vipofu, kwanza safisheni kikombe na sahani kwa ndani, ndipo nje patakuwa safi. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa juu yanaonekana maridadi, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. Hali kadhalika nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Ninyi ni nyoka, ninyi kundi la nyoka. Hamna lolote zaidi ya kuua watu. Nawaambia, tangu damu ya Abeli hadi damu ya Zakaria mliyemuua itakuwa juu yenu. Yesu hakushughulika na watenda dhambi maskini, maana ukishakuwa maskini tayari ni adhabu tosha. Maskini ni watu wa kuwahurumia tu. Ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hujatenda. Maskini anahitaji kuhurumiwa na kusaidiwa tu. Ndiyo maana Yesu alipokutana na maskini aliongea nao kwa upole, maana alijua shughuli ya kuwa maskini. Umaskini unakupokonya hadhi ya utu, unabaki mtu bila maana. Ila alipokutana na matajiri sasa, viongozi na wanene, aliwachenjia hatari. Alikuwa mkali kama pilipili. Leo hii yuko wapi kiongozi mkali kama Yesu anayeweza kusimama hadharani na kukemea madudu yanayofanywa na Mafarisayo? Hata akitokea atashambuliwa na viongozi wenzake. Kama huamini, rejea mjadala wa bandari. Mtiti ulihamia kwa wawakilishi wa Mungu, acha wapigane mikwara. Yuko wapi kiongozi kama Yesu anayeweza kusimama hadharani akachukua ripoti ya CAG na kisha kuwashughulikia majizi wote? Nauliza, yuko wapi? Utaniuliza, anawashughulikiaje? Hili nalo ni swali la kitoto. Kwani Yesu aliwashughulikiaje? Si kwani alitumia mamlaka za mbinguni? Nyie vipi? Yesu hakuwa na jela ya kuwafunga, lakini aliwashughulikia kwa kuwasema. Alitumia mamlaka za juu wakakipata cha moto, aliwavuruga hasa. Yuko wapi kiongozi kama Yesu, enyi wa Galatia? Hayupo. Unajua ni kwa nini? Kazi ya Yesu si lele mama. Ni kazi ngumu kwa sababu inahusu kutetea wanyonge. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Mwisho wake huwa ni kifo. Yesu aliwatetea wanyonge akafa, walimuua. Wanafunzi wake wakajaribu kuendeleza kazi yake, wakauawa vibaya sana. Kuna mmoja alipigwa rungu la kichwa akafa kwa sababu alihubiri yale mafundisho ya Yesu. Mwanafunzi mwingine akasukumwa kutoka juu gorofani, mwingine alichemshwa kwenye pipa la mafuta ya lami, mwingine akapigwa msalaba kichwa chini miguu juu, halafu akapigwa msumeno. Kuna watu waliteseka nyie. Itaendelea. Pata vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze 13 kwa shilingi 25,000 tu. M-Pesa 0753665484. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, muandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili ni biashara huanzia kichwani. Cha tatu ni fikra tunduizi, misemo ya kufikirisha.
Cha nne ni ukombozi wa fikra. Cha tano, wasomi huru gerezani. Cha sita, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha saba, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nane, fungua ubongo. Cha tisa, miamba ya Afrika. Cha 10, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 11, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 13, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.